Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Ni lazima kuweza kukompea habari upande huu na upande huu. Tumetoka kwa Maki na Latifa, sasa hivi tumekuja kwa Latifa mwenyewe atuambie yale madai ambayo anayasema mama yake ni ya ukweli. Latifa, mambo vipi?
Safi, sijui nyie.
Shwari, habari ya muda?
Salama.
Naona umetupia zako, sijui ni ushungi, sijui ni nini leo. Kibosi.
Yaani kibosi kama hivi mnavyoniona.
Okay, sawa. Mama analalamika sana kwamba wewe umekimbia nyumbani na umekuja kwa Mama Salama. Ni jambo la kweli?
Kwa hilo ni kweli wala hajanisingizia.
Hata mimi naona ni kweli, maana hapa hapa kwa Mama Salama ndio tumekufuma hapa.
Ni kweli kwa sababu mimi kilichonifanya mimi mpaka nimeondoka nyumbani kutokana na huduma ninayopata.
Mm, mm, mm,
Na mpaka saizi hali ninayoiona kuhusiana na mwili wangu.
mm,
Sema ukweli kwa sasa hivi najisikia nafuu huku mahali nilipokimbilia kuliko mama kule ambapo alikuwa anapahitaji yeye.
mm, mm,
Ndio maana yani tumeshindwana hapo tu.
mm,
Mama yeye anatangaza anasema mimi nimehama, nimekimbia nyumba.
mm,
Kweli mamangu acha alalamike, lakini kwa hili atanisamee bure.
mm, mm. Wanasema bwana, mama ni mama. Wewe unashindaje kumsikiliza mama ukamsikiliza Mama Salama? Mama Salama the better than mama yako.
Hapana.
Mm,
Mama Salama hawezi kumzidi mamangu kwa sababu tayari yule ni mzazi.
mm, mm,
Ni yeye aliyenizaa na anapaswa kumsikiliza. Ila kwa hili nishatanguliza tangia mwanzo, naomba nisamehewe. Kwa yoyote atakayekuwa ananitazama, kama ataona mimi nimekosea, basi anatakiwa mimi anisamehe.
mm,
Kwa sababu
mm,
mama tangia mwanzo sio kama hafahamu haya maswala kwamba mimi nasaidiwa na nani?
mm, mm, mm,
Nasaidiwa na Mama Salama, anafahamu fika.
mm,
Na mpaka sasa hivi mimi naendelea vizuri, mpaka nimekaa hapa naongea kwa vizuri tu kwa afya yangu nilokuwa nayo, namshukuru kutokana na nani?
mm, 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 mm,
Mama Salama. Yeye ndo kanisaidia. Mama imani yake imeelekea kwenye imani ya kanisa.
mm,
Na mimi imani yangu kwenye mambo ya kanisa, kwa kweli imani yangu mimi haijaelekea huko.
mm,
Mimi ni Muislamu, nitabakia kuwa Muislamu. Sasa kutangatanga na dini.
mm,
Mimi dini yangu ni ya Kiislamu, basi mimi nitaegemea kwenye Uislamu wangu. Na ndio maana namtegemea Mungu.
mm,
Lakini huku niliko kwa Mama Salama kweli naenda kwa mganga na natumia dawa.
yeah.
Sijakataa.
Mm,
Lakini imani yangu mimi ni Muislamu na imani yangu nimeelekezea kwenye Uislamu. Basi mimi namuomba Mungu wangu popote pale nilipo. Yaani kusema mimi nitaenda kanisani sio kweli. Yeye kama kaamua kwenda kanisani, yeye asimame kanisani, na hata yeye pia akiniombea kwa ajili ya yeye ni mama yangu.
mm.
Akiniombea kwa imani pia nitapata nafuu, sio mpaka mimi niende.
Akikuombea kwa imani utapata nafuu, sio lazima wewe uende, lakini hii imani inatakiwa na wewe tunasema uweje, uwe contaminated na hiyo tuiweke, yani uwe umejishikamanisha zaidi na hiyo. Kama hujajishikamanisha basi haiwezi kukusaidia kitu. Huoni kama anachokisema mama kina usahihi zaidi kwamba wewe unatakiwa uende katika imani ile ili uweze kupona?
Kweli kabisa, lakini mimi imani yangu kwenye masuala ya kanisa kweli haipo.
Mm, mm,
Kwa hata kusema kwamba labda nikisema niende mimi haiwezi kunisaidia kitu.
mm,
Yaani hapa imani nilizungumzia kwake yeye mwenyewe akiwa kama mzazi.
mm, mm,
Kwa sababu yeye ndo mzazi. Ina maana akiamua kuomba kwa ajili yangu, basi kama Mwenyezi Mungu ataamua kuitikia ataitikia.
mm,
Ila mimi kama mimi kusema kweli imani yangu kwenye mambo ya kanisa sina.
mm, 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 mm. Kwa hiyo imani yako wewe kwenye mambo ya kanisa huna. Zamani ulikuwa nayo na mpaka ukatamani kuimba na kwaya. Ile ilikuwa ni nini sasa? Ilikuwa ni imani au ni nini?
Yaani imani haba. Unasema imani haba.
Mm,
Yaani imani ambayo haijakamilika.
mm,
Yaani hujaamua moja kwa moja kwamba mimi nampokeaje Mungu wa kanisani au naamua kukaa kwenye maombi kwa imani ya moja kwa moja.
mm,
Kwa kweli hiyo nilikuwa sina. Nilikuwa na imani, labda nilikuwa najua bado nikienda kanisani nitapona siku hiyo hiyo au kesho yake siku hiyo. Sasa nimekaa bado. Unajua unapomuomba Mungu ni taratibu.
eh,
Sio kama vile kwa mganga au kwa nani. Anapokuwa anakutibia labda haraka haraka unaweza ukapona. Kwa Mungu labda maombi yake ni taratibu.
mm,
Uombe, akae atathmini kwamba huyu mtu anafaa kusamehewa au mtu anafaa kuponyeshwa, akuponyeshe.
mm.
Kwa hiyo sasa mimi imani yangu ilikuwa haba. Kwa hiyo ndo maana mpaka sasa hivi nikaamua tu, kwa sababu imani yangu ilikuwa sio yote moja kwa moja, basi sasa hivi tu niamue moja kwamba mimi imani yangu haienielekezei huko.
Na ndio maana mpaka sasa hivi naongea kwamba mimi imani yangu haijanielekezea huko. Sema ukweli.
Ni kweli. Huoni kama anachokwambia mama kiko sahihi? Unatuambia kwamba unaenda unatibiwa papo kwa papo na unapona. Waswahili wanatuambia hata mbuyu ulianza kama mchicha, lakini vile vile mbuyu haukumaliza kama mchicha. Tafsiri yake ni kwamba kile kilichoanza kidogo kidogo kikaridhika katika udogo wake, kilikuja kuwa kikubwa zaidi na kikatanuka zaidi na kikawa kina maana zaidi mbele za watu. Kwa hiyo kumbe wewe ukibaki katika ile imani ambayo mama anaisemea, ambayo utaanza nayo taratibu, itakukuza na itakufanya uje kuwa mtu zaidi kuliko huko unakoenda.
Ni kweli, lakini kwenye imani ya kuhusiana na mama kwa kweli mimi nimeikataa.
Mm, mm,
Hata mnibembeleze vipi, hata mniambie vipi, kwa kweli mimi sitaweza.
mm, mm,
Kwa sababu mimi nishaona Mama Salama ndo kimbilio langu.
mm,
Yeye ndo anayenisaidia mpaka saa hizi, mpaka unaniona naongea hivi, ni yeye huko alikonipeleka, nimepata nafuu.
mm, mm, mm.
Kwa hiyo imani yangu mimi kwa sasa hivi kwa kweli ipo huko huko. Siwezi kuielekezea sehemu nyingine yoyote ile.
Wanasema asiyefunzwa na mamaye
Funzwa na ulimwengu.
are ready kufunzwa na ulimwengu.
Kwa kweli kwa sasa hivi siwezi kusema nitafunzwa na ulimwengu kwa sababu mimi huko nilipo nimekuja kwa ajili ya tiba.
Mm,
Na kama hiyo kama kufunzwa na ulimwengu basi nitasubiri unifunze. Lakini kwa sasa hivi mimi nimekuja huko kwa sababu ya tiba na shida yangu mimi ni kupona.
mm,
Na hata huko mama anakotaka kunipeleka si ni kwa ajili ya kupona au kuna kitu kingine?
mm. Yes, issue ni kupona.
Basi imani popote. Kule ninapopona ndo imani yangu mimi nilikoelekea. Siwezi kulazimishwa mimi nikaenda sehemu ambapo mimi sipataki.
Aha. Kwa hiyo wewe ina maana huna msimamo thabiti mpaka sasa hivi. Ni kama jongoo atakapoona upenyo ndo huko huko anaelekea.
Msimamo ninao na ndo huu nimeupanga mpaka saa hizi.
Mm,
Msimamo wangu ndo huo, nimeegemea kwa Mama Salama na ndo hivyo.
mm,
Yaani mpaka saa hizi mimi ni kwa Mama Salama, Mama Salama yeye na mimi, mimi na yeye.
mm.
Mpaka hapo hatima yetu itakapopatikana.
Okay, mama anakuja hapa kwa Mama Salama kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mawili matatu. Umejiandaje kumpokea?
Huyo mamangu.
Mm.
Yeye aongee tu atakachokiongea, atakachokiongea mimi nitakipokea, ila isipokuwa tu kwenda kanisani.
Aha, isipokuwa kwenda kanisani. Kwa mfano, hataki kukupeleka kanisani ila anataka amlete mchungaji hapa.
Kwa kweli hapana, kutokana na dawa ninazotumia zinaendelea vizuri.
Mm,
Kwa hiyo kusema mambo ya kanisani tena nitakuwa nachanganya mambo.
mm,
Kwa hiyo mimi imani yangu iko kwa Mama Salama, yeye mama tu yeye akae akilijua hilo.
mm.
Yaani hata kusema ananiletea mchungaji kwa kweli sitakuwa tayari.
Aha, kwa hiyo msimamo wako unabaki ule ule ambao uliuanzisha mwanzo kutoka kwa Mama Salama.
Kwa sababu nitaonekana ni mtu ambaye na kigeugeu, na mimi kuonekana na kigeugeu sitaki. Sasa hivi imani yangu ishanidondokea huko, basi acha tu ikalie huko, sababu ndo mahali ninapopona.
Okay, tupe neno moja la mwisho sasa hivi.
Neno la mwisho mimi ninachotaka kumwambia mama, yeye akiwa kama mzazi, yeye aniache tu, mimi nikae nipambane na hali yangu huku niliko. Basi panapo majaliwa mimi nikikaa vizuri nitarudi, kwa sababu yeye ni mama yangu. Sio kama mimi nimekuja huku moja kwa moja, nimekuja huku kwa ajili ya kupona tu, ndio haja yangu.
Okay, ndivyo anavyotuambia amekuja kwa ajili ya kupona, ndio haja yake. Ujanja ni kusubscribe. Endelea kwa pamoja nasi, tukutane tena muda na wakati kama huu baadaye.